长得真像啊！
Shia, nisikilize kwa makini na kuomba sana binti yangu. Kijana wangu huyu hapa.
他这么一样的人吗？
Nilipanga toka zamani, toka mwanzo nilipokuona tu wewe, nilisema uolewe na kijana wangu baada ya mimi roho yangu kuridhika.
我的意
是说我长得像谁？
Lakini bana, mimi mwenyewe sijielewi, lakini nashindwa kuelewa bibi.
清贵子凤
Nielewe mimi kwa sababu tayari ninafahamu kile unachokiwaza moyoni mwako.
九儿，
Wewe unanifaa kabisa kuwa mama mkwe wangu.
怎么，
Naomba tena tafadhali sana ukubaliane na haya anayotaka kuyasema.
儿子
叫张顺，
Usijaribu kupinga hata kimoja, kwa sababu mimi naona kabisa wewe ndio utakayefaa kuishi na mwanangu, hata kama mimi nitakuwa simo dunia hii.
是我女
Watu wako nje, watu wote wana huzuni, sababu tayari ile risasi iliyompiga mama kifuani haiwezi kutoka wala mama hawezi kupona.
凤儿他是个孤儿，打小是我一手把
Nitapumzika kwa amani pindi nitakapojua ukweli wa mambo kwamba wewe utabaki na mtoto wangu,
秀儿妈一块儿长大，
yaani utabaki na kijana wangu.
眼看
Niahidi basi kama kweli utaishi na kijana wangu, tafadhali.
有一天
Naomba uniambie ukweli ili kwamba mimi niondoke nikiwa na amani tena na furaha katika moyo wangu.
凤儿他不在，
Na tambua wazi kwamba tayari nimeweza kuwakutanisha ninyi bila ya idhini yenu,
处他秀儿就给
lakini tafadhalini muweze kukubali haya kwa ajili yangu mimi tu. Bibie,
等凤儿赶回来，秀儿已经上吊杀了我。
Naogopa sana mimi kuondoka alafu nikaacha matatizo huko nyuma yangu. Naogopa sana. Bwana, nakumbuka alipokuwa yuko mafunzoni, alivyomaliza tu mafunzo alimkutaka dadake amejitundika hapa. Sasa leo hii mama tena anaondoka, ina maana akiondoka mama anakuwa amebaki mwenyewe kama yeye, yani moja kama moja, hana ndugu mwingine yoyote tena katika dunia hii. Mamake ndo huyu tena.
他的不
Ama kwa hakika anatoa na saa zake za mwisho, kwa kuwa tayari ashakuwa na uhakika na kifo ambacho tayari kinamnyemelea kwa sasa.
落草为寇，
Nahitaji muishi kwa amani na mwanangu.
性情大变，不再相信任何
Na nitafurahi sana pindi ambapo nitakapojua ninyi mmekuwa kitu kimoja.
醉了
Naomba hilo tu
张顺天
lifanikiwe kabla angali naona na bado navuta pumzi.
泪
Naombeni sana mnisaidie kwa hilo, na wengine wote ambao wapo waendelee kuona kwamba tayari uongozi upo.
风冷了，
上官姑娘，我看凤儿她喜
Mama, mimi nimekubali kweli mwanangu. Asante sana binti yangu, nakushukuru kwa yote.
欢你。
太太，您别
Basi ngoja nimwite na yeye pia vile vile tuwe wote hapa.
说这话，但是我真的不能答应你。
Usiongee sana mama, utaendelea kuniliza kwa sababu maneno yako kama kwa hakika ni ya kweli yote na unaniumiza sana.
宣国师也得向组织上汇报。
Mimi nimekuelewa na nakuahidi yote nitayafanya kwa ajili yako.
我知道，
Ubarikiwe sana, barikiwe sana mwanangu.
要不然我
Sikutegemea kama kweli mwanangu utakuwa namna hii.
那我跟你说，
Tata, ni vizuri sana kama umekubali.
到一块儿这个凤
Sijui nikupe zawadi gani mimi maskini mkwe wangu wewe.
我没有怪他，我也
Mama tayari kuwa na uhakika na hilo, wala hakuna sababu za kuendelea kulia tena.
放心。
上官姑娘，
Nahitaji hasa ifanyike harusi niifunge mimi mwenyewe kabisa kwa mikono wangu, niishuhudie, ili kwamba
当天这是凤儿修来的福，
niamini haya yote tayari yameshatendeka,
糊涂，让我走之前，
na malaika pia vile vile watakulindeni ninyi na kuweza kuwapa baraka njema ya maisha yenu. Na kushukuru sana binti yangu. Huyu Bwana Yesu kwamba analilia nini? Ni kwamba Analia mama anaondoka, anakuwa hana ndugu mwingine tena yoyote. Dada alishatangulia, alishajinyongaga baada ya madhambi fulani kumkuta. Sasa leo hii tena mama ndo hivyo anaongea maneno ya mwisho.
亲娘吗？
Na kueleza ukweli, binti yangu, macho yangu na sura yangu na mazungumzo yangu leo nayaona kwa mara ya mwisho, ina maana hutapata kuyaona tena. Mama eh, ndiyo nafurahi sana, mi ndo mama yako.
哎呀，
Mama anakohoa.
你别再说话了，休息一会儿。
Mama, sasa pumzika.
不提让我就来
Hapana, usio na wasiwasi, hakuna sababu ya mimi kupumzika tena.
凤儿他
Nahitaji nishuhudie haya mambo angalau hata kwa ufupi tu.
但我不愿意呢。
Hapo ndipo ambako roho yangu itaridhika jumla, nitafurahi sana.
我求你，
Basi naomba mfanye hivyo mapema sana, hii harusi ifanyike.
我照顾替秀照顾凤儿成吗？
Nahitaji moja kwa moja muweze kuwa na mwanangu karibu, umpende.
秀儿那好，
Anabaki mwenyewe sasa, wewe ndo mwenzi wake. Tafadhali umchunge mwanangu.
答应。
Mama, nakuahidi kweli nitaishi naye katika hali yoyote ile, nitampenda mpaka dakika ya mwisho na hakuna tabu itakaweza kumkuta.
这头发真好，
Nakushukuru sana mpaka nashindwa niseme vipi.
一样那么黑，那
Hapa roho yangu nyeupe kabisa bila wasiwasi wowote. Nashukuru sana. Kamata bangili hii.
老太太，
Hii ndio ishara yangu na huu ndio urithi wangu kwako.
把它就
Sina kingine. Utakapokuwa naangalia bangili hii, basi utaendelea kunikumbuka mimi mama yako mpaka mwisho,
去上辈子修的
mpaka mwisho wa maisha yako. Huwa unanikumbuka kupitia bangili hii, na uhakikishe kwamba mwanangu umlinde mpaka mwisho, umwelewe na kumpenda katika shida na raha, vile jinsi unavyomwelewa.
全
Jamaa aliye uzalendo ulimshinda, alisogea mpaka pale kwa mama yake. Mama,
对不起，
mama, usiseme hivyo mama, usiseme hivyo, unaniacha.
说什么
Usilie mwanangu,
不怪你，
Mungu amejibu maombi yangu.
没那钱
Mwenzi wako huyu hapa tayari Mungu ameshamleta,
活不了。
是我没办
na bahati nzuri amemleta kabla ni hai, bado sijafa.
法面对秀。
Mamangu sasa, mama wewe leo ndio sina tena ndugu mimi.
孩子，你那么孝顺，
Najua yote haya kwamba utayasema, lakini basi naomba unielewe pia
有一
kitu kimoja tu,
我放心不下。
kwa kuenzi hasa nafsi yangu,
孩子，你得明白，
niahidi kuwa na huyu binti mpaka mwisho,
走了的
na pia pambana kabisa na uhakikishe hii nchi inakaa huru. Hawa maadui
活着的，
hakikisheni ya kwamba wote wanatoweka na wanarudi kwao, na hapa si kwao.
凤
Fanyeni namna yote mnayoweza. Leta mkono mwanangu, mimi nawaunganisha, hata kama sio padri wala askofu wala mchungaji wala ustazi bonge, nawakutanisha muishi daima milele bila ngendembwe, bila vurugu mechi yoyote.
上辈子修你让娘把话说完。孩子，
Mwanangu, kuwa mvumilivu,
在我眼前，
nyote mvumiliane na mpendane kwa dhati.
我能看见你们把婚
Hakikisheni kwamba mnafanya namna yoyote kuwalinda wenzenu waliosalia, kwa kuwa ninyi ndio viongozi kwa sasa.
没什么。
Kama hayo mtayatimiza, basi mimi nitakuwa sina shaka huko niendako.
好，
Sawa mama, ndivyo
我们立马就成婚。
wote tunakuahidi kwamba tutafanya hivyo mamangu. Sawa kabisa. Mama anatoka machozi, lakini analia se. Anafurahi sana kwa kuwa kijana wake sasa amemwacha akiwa katika hali nzuri na tayari ameshamkabidhisha mke. Mambo yameshakuwa ni mazuri. Sasa ndoa inafungwa baba, hakuna mjadala, hakuna kujadili. Askofu mwenyewe ndio huyu hapa. Zungukeni ni raundi mbili hapa. Wakatoa heshima.
Kipindi hicho binti anaendelea kumkumbuka Chongam, yaani jenerali wake ambaye aliweza kumfundisha jeshi na kumwapisha,
什么是布尔什维克？
产党宣言。
na sasa tayari anaolewa na mtu mwingine, na alikuwa akimpenda sana bwana Changum, kwamba ndiye alikuwa atazamia atamuoa. Takia maisha mema katika maisha yenu. Jogopori ndo askofu anafungisha ndoa mchungaji huyu Mission Town kweli kweli, mzee na nywele zake. Ehe. Harusi inafungishwa na mwana Apollo. Wewe unatarajia itakuwaje? Watu ni kucheka mwanzo mwisho. Bibie, kamata hii bendera pamoja na signal zilizoko humu, utaenda kuzipeperusha huko mbele ya safari.
传下去。
Ni kumbukumbu za binti ambayo sasa alikuwa akipewa na mtaalamu bwana Chengum. Lakini binti kwa sasa tayari ni mke wa mtu, ndoa ishapita, japo imefungishwa na mtaalamu Jogoo Pori.
愿加入中国共产党，
Ah, binti bado ni kumbukumbu tu.
纲领，
拥护党的纲领，
遵守党的章程，
遵守党的章程，
履行党员义务。
送入洞房。
Tayari askofu anaendelea na operesheni yake ya kufungisha ndoa na watu wanakula kiapo, mama akiwa yuko mbele anateka, yaani anafurahika na kile kinachotokea sasa. Mama aliona raha na hili ndio ilikuwa zumuni lake tangu awali. Kwa hiyo leo anakamilisha adhima yake. Mama anaondoka hivyo, huyo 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 tap, lakini tayari ndoa imefungwa, watu sio kilio. Ah, mama sasa ndo nini? Tuko kwenye ibada ya harusi tayari na wewe unafariki dunia. Sasa habari ya harusi hakuna, tunahamia kwenye mazishi. Mungu wangu, leo takubata ni balai. E bale, imeshakuwa kizaazaa. Mambo imebadilika, mambo imechenji. Ilikuwa mambo ya shamra shamra, shangwe, vigelegele, lakini sasa imebadilika, imekuwa ni tarumbeta ya parapanda Italia, parapanda imeshanguruma. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Mama kwa kweli hali yake ni tight. Eh bwana, tabu tupo, mtaalamu wetu anamkosa mama hivi hivi. Haya, leo tena ya leo tena, haya kumejiri, kumepambazuka, na hivi ndivyo inavyokuwa leo. General jeshi la Japani Uso wa Mavi akiwa na makamu wake msaidizi wanakuja katika eneo fulani la serikali, serikali na makao makuu ya wilaya kuja kuangalia habari ya ramani zile. Hawa watu wanataka kuendelea kuitawala China kwa namna moja au nyingine. Sasa kuna ramani wanataka kuifuatilia hapa, na ramani ile tayari haipo mikononi mwao, iko kwa kina Fushang na wao wanaitaka sasa. Sasa walikuja kwa mtaalamu au mhasibu wa wilaya ambaye anahusika na mambo ya ardhi. Ehe, yuko hapa anachorachora ramani zake za majengo marefu na mambo mengine mengi. Sasa jamaa wamekuja majenerali wa jeshi kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kutaka ile ramani ili wao waweze kujenga kambi yao ya kijeshi ya jeshi la Japani.
快请。
Mheshimiwa Jenerali amekuja anakuita huko nje. Jamaa akarudishia maktaba yake akafunga kila kitu kabati na nini kwenda kuonana na general. Wakati ule sasa, huku upande wa pili watu wako kwenye maziko, watu wako kwenye parapanda. Halo. Kote kote, wengine wanacheka, wengine wanalia, wengine wanafurahi. Mambo ndivyo yanavyokuaga. Parapanda ameshalia, kila mmoja anatoa heshima zake mbele ya kaburi la mama. Mama amekufa akiwa na furaha sana. Binti anatoa heshima mbele ya kaburi la mama, lakini kipindi hicho kumbukumbu za mama bado zinamjia tu. Alikuwa ni mama mcheshi sana na alikuwa akipenda familia yake, kuwajali watu wote bila kubagua mdogo na mkubwa, wa kwake wa kumzaa na mwingine ambaye hakumzaa. Basi haya ndiyo ambayo yanapaswa binadamu yote kukumbuka daima.
Kila mmoja alitoa heshima zake pale, wakiwa na huzuni kibao, pamoja na Mr. Bonge Nyanya aka Tukunyema na Mr. Kibunda Mwigusi, macho ya Dondora, macho ya Nyigu, mzee wa darubini kali, bonge la binadamu limeenda juu futi 6.5. Basi liko kwa hapa mwanangu, leo ana huzuni babu kubwani, ana hasira vibaya, uchungu alionao.
送我娘夜晚见
Huyu mama amewalea wote tangu wamekuwa wakiwa pamoja na mtaalamu Fusheng kama vile ni watoto wake wote.
上对以前
Kwa hiyo huyu ni kama ndugu yangu, tumeishi naye kwa kipindi kirefu sana tangu tukiwa watoto.
娘才给他去，
Kwa hiyo ana uchungu kupita kiasi, tumwache tu.
希望他能多福多贵。
Kinachotakiwa sisi hapa sasa ni kuanza operation ile kubwa, operation theater, kata umeme, kata maji. Mama,
今儿个是你70大寿，
sitawaacha wote waliohusika na mauaji yako mama yangu,
我们给你拜寿了。
nitawaua wote. Sasa jamaa na kumbukumbu za mama yake hizi, yote yaliweza kutokea, na anatoa ahadi kwamba hawa watu hata mmoja hawezi kumwacha. Da, hizi ni kumbukumbu za bibi yetu au mama yetu ambaye tayari amepoteza maisha kwa sasa, tangu mwanzo akiwa akitufurahisha katika episodi mbalimbali ambazo zimekwisha kupita aya katika poroporo yetu hii hapa wanaita The Victory sehemu ya pili, na Sam the DJ kama pumzi duniani.
你放心，我一定会为你报仇。
Nitawafata wote wanaohusika na mauaji yako mamangu, ni waue. Hiki ni kiapo chake mtaalamu Fusheng. Basi upande wa pili General kuja kuonana na mzee mhandisi wa wilaya huyu bingwa wa michoro na ramani zote na mambo ya ardhi.
一点真的，这是军人检查军火库。
Hebu tuachie nafasi kidogo tuongee. Hai, sawa mheshimiwa. Kakaa nje kidogo, wazee wakubwa waongee.
为啥我也好去。
Bana, huyu ni makamu wako?
我怎么感到
Hapana, ni mtu wangu wa karibu tu, kwa hivyo hana tatizo, ni mtu namwamini sana.
重要了？警察，
Mheshimiwa, taka tule kahawa kidogo hapa.
你最近好吗？
Vipi lakini mambo ya kazi yanaendaje? Au kwa mheshimiwa ni tambarare?
可以清静的看看书。
Nimesikia habari kwamba uko mambo mnaendelea vizuri na ujenzi wa taifa,
博大而又严谨，
ila kuna baadhi ya vitu ambavyo navihitaji kutoka kwako.
向你请教的。
Nahitaji ramani.
说的也是，
Ramani gani tena mheshimiwa?
同在团城，
Hakuna kitu ambacho huwa unakitaka hapa kwangu mimi nikakikosa kukupa. Wewe sema ni kipi mbona unaitaka. Unagonga chazi kwa mazungumzo yanaendelea kurindima. Wakati ule kijijini sasa, upande wa pili wamekuja katika nyumba nyingine tena. Kijiji ni kile kile, lakini kule alikokuwa anaishi Macho Anyigu aka Kibunda Mwiguzi, huku ndiko ambako ni maeneo ya nyumbani kwao.
对呀，为什么我们不去别的地方？
Bana Bingwangwe, huu ni wakati sasa wa kuwa katika kazi tu ya rasmi na si maswala kuhuzunika tena.
非得来
报仇，
Tulizana bwana mdogo, wala usitie shaka.
我们就顾不上一天太平的日子。
Najua kabisa kwamba kila mmoja ana huzuni, lakini huu ni wakati wa sisi kufanya kazi na si kuhuzunika tena.
看到那几个孩子，
Ninakuamini sana bibie, na najua nini ambacho tunaweza tukakifanya kwa sasa.
不太相信。
Ndiyo. Mheshimiwa Kibunda Mwigusi Macho wa Nyigu, huwa wote hawa wana mila zao, wamekuja kumwomba Mungu wao. Yaani huu mti unauona hapo umefungwa vitambaa, ndio Mungu ambaye wanamwabudu kina Kibunda Mwigusi au Macho ya Nyigu aka Mr. Shondang. Shondang. Leo amekuja na kile kitambaa ambacho amekuja kukifunga, na leo kitambaa hiki kinafungwa katika mti ambaye ni mkubwa, yani tawi ambalo ni nene lile kubwa lilokomaa. Kwa kuwa mtu ambaye amepoteza maisha ni mtu mzima, ni mtu mkubwa. Sasa anafunga kile kitambaa kwa kuashiria kwamba tayari anamwenzi kwa namna yoyote, na Mungu aendelee kumbariki kule alipo na hususan kuwalinda wao waliobaki. Hivi ndivyo inavyomruhusu imani yake na sio ya kwangu. Hawa wanakuwaga na miungu mingi kama 100 hivi kama vile walivyo Wahindi. Mwanangu, mdogo wangu, tumebaki wenyewe,
玲珑呢？我石敢当对
lakini huyu Mungu ambaye anatusikia sisi na aliyewasikia wao Basi kwa sasa hivi ni zamu yetu, atatusikia sisi tufanye kazi yetu.
石敢当就是粉
Sidhani kama kuna kitakachoharibika.
一定会保护你。
Tutapambana na hawa washenzi mpaka mwisho.
好了，咱们以后当家了。
Jamani, huu ndio wakati wenyewe wa kuondoka sasa.
你跟阿福，你们到村里其他人家里看，
Tusonge mbele, kila mmoja hakikisha kwamba tunakwenda katika sekta zote tofauti tofauti.
都拿过来。每家每
Sasa tunaanza operation ya kutembea kijiji hadi kijiji kwa ajili ya kuangalia mahali pa kuweka ngome kwa sasa, maana ile ngome yao tayari walishaiteketeza na moto. Sasa wanatafuta sehemu nyingine ya kuweka makazi. Huu ndio utaratibu alioamua kuupanga mtaalamu, baba mwenye nyumba, baba mwenye majukumu kwa sasa.
玩意儿，让老百姓天天的马
Oya, mbona umezubaa? Eh, unakamatwa! La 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 la! Jamaa anachukua bunduki na mnene ameshashikwa, mtu kanyanyuliwa juu.
哪路的英雄好？
Kutana na bonge ya mtu ina nguvu balaa. Jogopora amening'inizwa juu kama ireni ya kimachinga amening'inia miguu, yani inaeleaelea hewani, yani kama vile mtu amening'inizwa kutoka gorofani. Nini?
雷爷，你咋才来啊？
Eh, bana niteremshe, niteremshe, niteremshe.
上官，
Shofang. Shofang. Kumbe wanafahamiana. Kugeuka namna hii. Ah, ase. Wewe nadhani itakuwaje binti na kati tayari alikuwa ameshaolewa na mtaalamu Fo Shang. Sasa ametokea bwana Chengum. Wewe nadhani nini kitatokea katika episode inayofuata ambayo ni ya 10? Hii ni episode ya 9 mzidhani, hatuna la ziada, tunaendelea kusema karibu tena kwa moyo mkunjufu katika episode inayofuata.